Na tukisonga mbele, mama mmoja mwenye umri wa miaka 19 mjini Kisii amejifungua pacha wa kike walioshikana, kila mmoja akiwa na uzani wa kilo 4.6. Madaktari wanasema wawili hao wamezaliwa katika hali thabiti, lakini wanahitaji upasuaji maalum wa kuwatenganisha ili waweze kuishi maisha ya kawaida.
Mamake pacha hao Linet Magati, ambaye alijifungua kwa njia ya upasuaji, alisema hakujua kwamba alikuwa amewabeba pacha hadi alipofanyiwa uchunguzi.
Vile alifanyiwa scanning akaambiwa amebeba mapacha. Vile alifanyiwa hiyo scanning wakamaliza, akapelekwa theater, aliweza kufanyiwa operation.
Wazazi wa pacha hao wanasema hakukuwa na matatizo yoyote wakati wa ujauzito. Evans Monda, ambaye ni mtaalamu wa masuala ya wanawake katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii, alithibitisha kwamba pacha hao wako katika kitengo chao ambapo wanasubiri kuhamishwa hadi hospitali ya kitaifa ya Kenyatta kwa matibabu maalum.
We have them in our baby unit and the children are doing well as of now. We have also arranged to transport and refer the children to Kenyatta National Hospital, where they'll be seen by the pediatricians who are surgeons there.
Wataalamu wa kitengo cha kujifungulia kina mama walielezea kwamba ufanisi wa upasuaji wowote wa kuwatenganisha pacha walioshikana unategemea iwapo kila mmoja ana viungo vyake binafsi. Sasa wazazi wa pacha hao ambao ni wafanyikazi vibarua wanawaomba wahisani kuwapa usaidizi wa kulipia gharama za upasuaji unaotarajiwa.
So mi naomba Wakenya wenye wananiangalia wananiona, kama wako na uwezo wa kunisaidia watanisaidia. Juu sina kitu kabisa. Sasa hiyo ndio kilio changu tu.
Yusuf Hilo, Darubini.